Hao hao wa dawati hilo la ustawi wa jamii wakanipigia simu, ilikuwa tarehe 25, wakasema we mama, mume wako amekuja kulalamika huku kwamba uko ulimwacha. Wakati yeye alinitenga wakati naumwa, alikataa mbele ya mabalozi, mbele ya mwenyekiti, mbele ya hospitali, yani sehemu zote alikataa. Sasa hivi na miaka 25 niko wakati huyu. Nikashtuka sana kunipigia simu hiyo, nikamwambia umetokea wapi wewe mtu au una utani na mimi? Wakaniambia sisi ni wa dawati la ustawi wa jamii. Nikamwambia ustawi wa jamii naomba iende hii kesi mahakamani ndio tukasimame. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nauliza kwamba ni sheria kwamba mtu alikutelekeza, alikufukuza pamoja na watoto, alafu anaenda kisheria ambayo wewe hajawahi hata kuomba msamaha, miaka 25 imepita, lakini anakuja kisheria hivyo.
Telekeza kwa muda wa miezi miwili, hajaonekana nyumbani tayari. Miezi hii miaka 25, huyo afisa ustawi ilipaswa aelewe sheria kwamba hapaswi. Lakini la mwisho ni kuombe, ni kushauri. Kwa kuwa ushaona hayo, omba talaka mahakamani uwe salama, kwa sababu hatujui uko mbeleni, si akaleta vurugu ambazo hazieleweki. Asante.
Zinakuwa za kwangu kama tumeoana. Je, hapo hatuleti magomvi kwa hao wanandoa kwamba nimetafuta mali labda na yeye ametafuta, kwa nini tusiunganishe ziwe pamoja? Kitu kingine, labda tuko kwenye ndoa, mwanaume anafanya biashara, mwanamke anafanya biashara. Utakuta mwanaume au mwanamke anajenga nyumba huko, mwanaume ajui na mwanamke ajui. Je, zile mali nikitambua kwamba labda mwanaume au mwanamke anajenga nyumba, zile mali zinakuwa za nani au nyumba inakuwa ni ya nani? Najua sheria wengi hatujui, lakini mnapokuja kwenye mkusanyiko kama hii kuna vitu tunajifunza. Mungu awabariki sana kwa ajili ya sadaka hizo mnazitoa kwa watu ambao wameshindwa.
Kama mtakubaliana wenyewe, hizi mali zilizochumwa kabla ziwa za sisi sote, ni nyie. Jambo la pili, umesema mwanaume amejenga huko kimya kimya. Sheria inasema kwamba mali zilizopatikana pindi mko kwenye ndoa. Je, hiyo mali imepatikana kipindi gani? Kwenye ndoa. Basi ni ya kwenu, hata kama umejenga kinyemela nyemela huko. Tumeelewana waumini? Imepatikana kipindi gani? Mpo kwenye.
Mwanasheria, mimi nina mtoto mdogo labda wa miaka 3, nikajaliwa kupata uwanja, nikamwandikisha mtoto wangu. Je, pindi mtoto wangu atakapofika labda miaka 20 na au Mungu amemjalia miaka 18 kapita, anatakiwa abadilishe ule utaratibu au bado aendelee kutumia lile jina ambalo nilimwandikisha mama yake au mzazi?
Kwa hiyo dadangu, inaruhusiwa kama ulishaamua kwamba hiki kiwanja ni cha mtoto kwa ajili ya maendeleo, basi umehamisha kwamba umiliki ni wa kwake. Ndio hivyo, uliamua kwamba hiki ni cha kwake, basi ana haki ya kufanya matumizi anavyojua, lakini watoto tuwaheshimu baba na mama, sawa eh? Niseme sehemu tatu hizi. Sehemu ya kwanza, namna ya umilikishwaji. Mtu anaweza kamiliki ardhi kwa namna gani? Mosi, kwa njia ya kurithi. Pili, kwa njia ya kununua. Tatu, kwa njia ya kupewa zawadi. Kwenye harusi huko sasa, mwanangu nampa kiwanja, hakikisheni umiliki unahama kutoka jina la baba kwenda kwa mtoto. Tumeelewana jamani? Kwenye njia ya kurithi, hakikisheni taratibu za hii mirathi inafuata taratibu ya kisheria, mnagawana ili mkifuata taratibu, yule atakayevamia yule anakuwa ni mvamizi, anakuwa anashtakiwa kwa kosa lingine tu ambalo kwa mujibu wa sheria. Jambo lingine la mwisho ambalo naweza kuzungumzia hapa, kwa njia ya kununua. Naomba tuvumiliane tu jamani, kwenye kununua hapa, kwenye kununua,
Bado sekunde 0.
asante, tuwe makini. Hakikisha majina matatu unapokuwa unanunua. Jambo la pili, hakikisha unapokuwa unanunua ukubwa wa kiwanja unaweka mashahidi.
Na viongozi wa serikali za mitaa tuwe nao makini, kwa sababu tumeibua vitu kero nyingi huko. Yaani mtu anauza mara mbili, anajua kabisa hapo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.